Hakuna shida hata kidogo. Wale ndugu zetu wameshinda watu, wamecheza mpira juzi kati, wameshinda watu 9, wachezaji wako 9, wanafunga goli, wanavua shati kama wamefunga Barcelona. Ile Simba ni kweli ni aibu. Yaani hakuna mpira, yani ni takataka. Hii Yanga sasa hivi hata tukashinda moja, hii ndio Yanga, hii ndio biliani. Wala angekuwa ujanja wangechomoa, wangeona kazi. Wangeona kazi. Wale wenzetu wanavua shati ni aibu sana ndugu yangu. Wao wanavua shati kumfunga Dodoma Jiji. Alafu 9 kadonyela offside wanavua shati. Hii ni aibu rafiki yangu. Mimi nawachana.
Unawapa salamu gani sasa?
Mimi nawapa salamu hii Yanga sasa hivi tuna dipu, alafu tunasubiria wachomoe waone kazi. Ila kwa sasa hivi hii Yanga tunacheza mpira biliani, pasi karibia 100 nimehesabia. Marekebisho madogo sana. Mbona siku ya kucheza na Simba inachelewa? Tufanye kesho nini tumalize kazi.
Marekebisho sehemu gani? Marekebisho sehemu gani? Sehemu gani ambapo unataka warekebishe? Sehemu gani? Unasema marekebisho kwa machache, sehemu gani?
Sehemu gani? Yaani sehemu ni ndogo sana. Kocha anamkosea Zawadi Mauya, kweli ni mchezaji, lakini ile nafasi anapooza. Lakini yule ni fundi, lakini sema ndio hivyo, ufundi unazidiana. Pilau wanapika watu wengi, lakini ufundi unazidiana. Maona pilau yake ya chini, lakini kuna mtu pale ukimpandisha kama mkoko baba, kazi umemaliza. Kazi inaendelea. Mwamuzi ametuangusha huyu, lazima ni wa pembeni, kafanya mambo sio. Lakini huu ni mpira, kama kuna mkono wa mtu anafanya mambo ya kiuni, sisi watu wa Yanga tunaipenda, lakini akikataa magoli napachika magoli.
Uhamiaji inabidi wafuatilie kwamba huyu Feitoto ni Mtanzania kweli ambaye ni mtu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au ni mtu wa Marekani huko mbele, kwa sababu sielewi.
Manake yule fundi yule.
Kuna pasi kapiga kudareki, mimi mwenyewe imenikuna, ujue imenikuna hatari, nikajiuliza huyu Feitoto huyu inabidi idara ya uhamiaji inabidi wamchunguze huyu mtoto.
Yani hatari hiyo.
Mimi nina mashaka na utaifa wake yule mtoto.